Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji, katika siku yetu hii nyingine ya leo niko hapa maeneo ya Mabibo kwenye gym moja inaitwa Mzazi Respect Gym Kazi maeneo ya Mabibo, napiga stori mbili tatu kuhusiana na pambano la tarehe 29 itakayofanyika Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam kati ya Hassan Mwakinyo bondia Mtanzania na bondia kutoka nchini Philippines. Ebane kazi. Lakini katika hayo mapambano yatakayochezwa siku hiyo kuna pambano moja la utangulizi ambalo ni pambano moja kali sana itakalochezwa kati ya KC Amali pamoja na Mfaume. Ebane KC Amali ambaye anatoka katika gym ya Mzazi Respect hapa maeneo ya Mabibo, ambaye ndio nimemfuata hapa kupiga naye story mbili tatu kuangalia maandalizi yake na mazoezi yake yanavyoendelea kwa ajili ya pambano la tarehe 29. Ebana KC, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Habari ya mazoezi?
Habari ya mazoezi salama, namshukuru Mungu.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na pambano la maandalizi yako kwa ajili ya pambano la tarehe 29, umejiandaaje kwa ajili ya kumkabili Mfaume?
Namshukuru Mungu, mazoezi nimefanya vizuri, niko fiti, ila na mazoezi tu madogo madogo anamalizia kutoka na siku zishakwenda. Lakini namwambia Mfaume kipigo kiko pale pale. Sio mara ya kwanza kusaini naye mkataba na alishanikimbiaga, lakini namhakikishia amalize raundi hii.
Lakini kabla ya hapo, hizi siku mbili tatu hivi majuzi kati, kuendana na maandalizi yako jinsi unavyojiandaa, nilipata taarifa za hivi karibuni kwamba ulipata msiba wa kufiwa na baba, kweli si kweli?
Ni kweli nilipata msiba wa kufiwa na babangu mzazi na tumemzika salama, ila mazoezi yanaendelea kama kawaida.
Pole sana. Lakini kuendana na hali kama hii, mimi binafsi nakushauri na ninakuomba ujitahidi kufanya mazoezi. Pamoja hizi changamoto zinazojitokeza katika maisha yetu sisi ya kila siku zipo kila siku. Usivunjike moyo, usikate tamaa katika kufanya mazoezi kwa bidii zaidi. Lakini Mfaume unamjua?
Namjua vizuri, ndio maana mimi simhofii, ila yeye ndo ananihofia mimi kwa sababu nishasaini naye mkataba mechi kibao, ananikimbia kimbia tu. Lakini sasa hivi kaingia ameakanyaga, kazi anayo, akae tayari.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha Life Fitness tunaendelea na program nzima ya siku nzima hii ya leo kazi. Hapa niko na Mzazi Respect, mzee mwenyewe bana, ambaye kipindi ni ndio kocha bora Tanzania na ndiye kocha ambaye amewahi kupata tunzo chini ya chama cha waandishi wa habari za michezo TASO, ambao walimtunuku kama ndio kocha bora wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambaye paka hivi sasa, paka muda huu bado hajapatikana kocha mwingine bora, ambaye kocha bora ndio niko naye hapa, napiga naye story mbili tatu na bondia wake ambaye ndio yuko katika maandalizi kwa ajili ya pambano ya tarehe 29 Novemba mwezi huu siku ya Ijumaa pale Uhuru Stadium Kaskazi. Lakini kocha bora huyu ambaye anaitwa Mzazi Respect, lakini kwa sasa hivi wana jina lingine washikaji wanampa mtaani hapa na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi ambaye wanamuita baba lao, au sio? Mzazi, mambo vipi?
Mambo safi, amshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika sasa hivi, na bondia wangu KC ALLY ambaye anacheza na Mfaume. Sasa hivi tuko tuna relax, tunafanya mazoezi madogo madogo. Lakini mimi nazidi kutoa angalizo, Mfaume kipigo kiko pale pale. Aoe asioe, lakini kipigo kiko pale pale. Kama kaenda kuchukua hela za kwenda kuolea, basi zitamtokea puani. Kipigo nilichomwandalia ni kikubwa tofauti na umri wake. Na nazidi kumsitizia na nazidi kuambia Watanzania, mtoto acha kupiga mayowe, acha watu waje kuona wenyewe.
Bane kazi. Nadhani mmesikia lakini mzazi, hili pambano kati ya KC Amali na Mfaume ni ya mara ya kwanza, au sio?
Ili mara kwanza tushasaini mara mbili, Mfaume zote kachomoa.
Na sasa hivi amesaini tena, amekubali kucheza hii mechi ili akaoe. Sasa ndoa yake ndio itavunjika siku hiyo kipigo atakachokipata.
Kaskas. Mimi binafsi maandalizi nimeyaona yako vizuri, boxer iko fresh. Na nawatakia kila la heri na nategemea siku hiyo issue itakuwa kama unavyotuahidi, au sio kocha?
Sijawahi kushindwa hata vita moja katika hivi vita vya ngumi, na watu wote wanajua vita vyangu ni vikubwa kwenye ngumi, sio mitaani. Sasa nakuja kuwaonyesha watu ulingoni KC nini anafanya.
Kaskas.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.